Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni matumaini yangu kwamba mnaendelea salama. Ni mengi ambayo yameweza kujiri na hayo ndiyo nataka niweze kukunyooshea mazungumzo. Janga la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana na Wakenya limeweza kuongezeka hapa nchini, mahala ambapo unakuta kwamba wengi wa vijana, wengi wa Wakenya sasa hivi wanazidi kuuguza majeraha ya kusongwa na mawazo. Unajua hata kusongwa na mawazo hayo ni majeraha ya kiakili. Baada ya unakuta kwamba kijana ameweza kusomea maybe taaluma ya uhandisi, kazi hiyo hakuna. Unapata kwamba kijana ameweza kusomea ualimu, uhasibu, taaluma mbalimbali, lakini hamna hizo kazi, licha ya utawala ambao uko mamlakani kuweza kutoa ahadi kwamba watashughulikia swala la ukosekanaji wa ajira hapa nchini. Na kipindi ambapo unakuta kwamba vijana hawa wanaamka na kuweza kuuliza serikali, wapi zile ajira ambazo mliweza kutuambia? Serikali inasema eti kwamba hao ni watu wa Azimio, chama cha ODM wenye wanapiga kelele. Like for example hii ya mtazamaji wangu, kuna tukio ambalo limeweza kutokea katika kaunti ya Busia, mahala ambapo vijana wawili wameweza kuuawa kwa kupigwa risasi kipindi ambapo walikuwa wanaandamana wakitaka kazi zipatikane wapewe. Vile vile kuna mwanaume mmoja ambaye inasemekana kwamba aliweza kupigwa risasi akatoroshwa na gari ya polisi, mpaka hii leo hajaweza kupatikana, only because waliweza kuandamana wakisema kwamba yametosha, tumeweza kukaa kwa nyumba, tumeongojea kazi lakini hazijaweza kupatikana. Kile ambacho nakuomba mtazamaji wangu ni unipe wako usikilivu mwema, unimegee sikio lako ni kusimulie yale ambayo yameweza kujiri. Jinsi ambavyo unaona hapo, hizi ni habari ambazo zimeweza kutolewa. I think unaona hapo zinasema kwamba 2 youth protesting against jobless shot dead. Unaona mtazamaji wangu, yaani vijana wawili ambao walikuwa wanaandamana wakisema kwamba kazi zipatikane waweze kupewa, waliweza kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Sikiliza nikusomee ka paragraph kamoja and then nikuelezee hili kwa undani. 2 youths were shot dead, respectively shot dead in Marach, Busia, while several others were injured after a scuffle ensued between them and the police. The two, who were members of the group referred to as Marach Jobless Youths, were protesting against Busia Governor Paul Otuoma, whom they accused of turning a blind eye to numerous challenges facing them. One of their grievances was the rate of jobless, which they argued had skyrocketed. Na nieno mtazamaji wangu, for the third consecutive day, the youth engaged the police in a running battle, forcing the county commissioner Mwachaunga Chaunga to intervene. However, they were warned against disturbing BAPs and disturbing businesses operation in the area. So tusiende mambo mengi kwenda chini. Nina sababu mbili tatu ambazo ziliweza kufanya hao vijana, kulingana na jinsi ambavyo umeweza kusikia sababu ya kwanza ambayo iliweza kuwafanya wakaandamana katika kaunti ya Busia. Kwanza kabisa, kabla tujaweza kuendelea mbele, wacha ni kuombe mtazamaji wangu, kama wewe ni mgeni hapa, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Ukishabonyeza kengele alafu ukashia kanda hii kuelekea kwa group moja peke yake, utakuwa umetisha kinoma na utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi, na jukumu langu sasa litakuwa ni kuweza kuwanyooshea jinsi ambavyo mambo yanaendelea hapa nchini. Karibu tusonge mbele. Umeweza kusikia katika taifa la Kenya, licha kwamba katiba imeweza kusema kwamba we can protest, demonstrate, picket so that to put across the information in Kenya. In Kenya ni vibaya kuandamana, na kipindi ambapo utaandamana polisi atakupiga risasi. Unanielewa? Na hili tukio linatokea katika kaunti ya Busia. Unanielewa? Liliweza kutokea mnamo siku ya wiki hii ambayo tumeweza kuimaliza. Na mama mmoja ambaye aliweza kuhojiwa anasema kwamba mume wake alionekana akibleed, akitokwa na damu kwa kichwa, ila gari ya polisi ambayo ni Kandawala ikamchukua. Hadi wa leo hajaweza kujua mahala ambapo mume wake yupo, iwapo aliweza kuaga ama ameweza kufichwa hospitalini mahala ambapo anazidi kupokea huduma za matibabu. So hawa wananchi, kulingana na sababu ambazo nimeweza kuziorodhesha hapa, wa upande wa Busia walikuwa wanaandamana wakipitisha malalamishi yao kuelekea kwa utawala wa kaunti ya Busia kwamba janga la ukosekanaji wa ajira limeweza kuongezeka katika kaunti ile. So walikuwa na msihi Bwana Otuoma Paul, gavana wa Busia, ambaye siku za hivi karibuni ameweza kugeuka kutoka muungano wa Azimio ameelekea Kenya Kwanza, awatafutie kazi. Walikuwa wanamuomba kwamba awatafutie kazi. Walikuwa wanamkumbusha kwamba kipindi cha kampeni waliweza kuweka memorandum of understanding na vijana kwamba akiingia mamlakani atawapea ajira, lakini mpaka sasa hivi amefumba macho, hataki kusikia wale vijana wakisema kwamba wanataka ajira. So badala ya gavana kuweza kurespond in a good way, ameweza kutumia mtutu wa bunduki mahala ambapo vijana wawili, jinsi ambavyo naendelea kuona hapo, wamepigwa risasi na kufariki. Si tu kwamba wamepigwa risasi wakaachwa na majeraha, wamepigwa risasi na kuaga dunia. Hiyo ndio reason number one vijana hawa walikuwa wanaandamania kwamba waweze kupewa ajira. Reason number two ambayo vijana hawa iliweza kuwafanya wakaandamana, tunaambiwa kwamba katika kaunti ya Busia, inaonekana kwamba ni Busia town, Gavana Paul Otuoma aliweza kubomoa vibanda vya mama mboga, vibanda vya baba mboga ambao wanauza maybe machungwa, nyanya, mboga hapa na pale, sage, managu. So kipindi ambapo serikali iliweza kubomoa ya kaunti ile ya Busia, waliweza kusema kwamba ama serikali hiyo Paul Otuoma iliweza kuambia kwamba watabomoa ili waweze kuwajengea classic kiosks, classic one, yani serikali iweze kutumia pesa zao waweze kujenga viosk ambavyo ni vya kisasa, na nielewa. Lakini wanasema kwamba tangia Bwana Paul Otuoma alipoweza kubomoa hizo nyumba zao za kiosk, hajaweza kujenga nyumba zile, na hatua ambayo ameweza kuchukua tule tunafasi mahala ambapo mama mboga, vijana wa bodaboda, kina baba mboga ambao wanauza machungwa walikuwa wanauzia na kuweza kuallocate them kuelekea kwa watu ambao ni matajiri. Yaani unakuta kwamba Mr. Eagle 8 nashinda Bwana Peter Kimani. Peter Kimani yeye ako na shilingi maybe 10,000, anataka aweze kupewa kale kanafasi aweze kujenga ka kibanda chake, kila mwezi awe akilipa tax. Lakini mimi Mr. Eagle 8 nikuje na shilingi milioni 1 nipee gavana wa kaunti ya Busia kwamba wache ile nafasi ikae yangu. Sasa probably mimi mtu wa milioni 1 nitapewa nafasi, yule mtu wa shilingi 10,000 Peter Kimani aachwe. Tunaelewana mpaka hapo? So sababu ya pili ambayo ilikuwa inawafanya wanaandamana ni serikali ya kaunti ya Busia iliweza kubomoa vibanda vyao vya kuweza kuuzia mboga, wakawahadaa kwamba watakuja kuwajengea vioski ambavyo ni vya kisasa, lakini mpaka sasa hivi bado serikali haijaweza kufanya hilo.
Na badala ya serikali ya kaunti ya Busia kuweza kuwasikiliza wananchi, Bwana Paul Otuoma kupitia kwa county commissioner ambaye anaitwa Machaunga Chaunga waliweza kutumia mtutu wa bunduki wakawaua wananchi. Just imagine, hii ni kaunti ya Busia, wanaandamana kwamba they are jobless. Vijana wameweza kukaa nje mpaka wameweza kuchoka. What about Kericho waweza kujitokeza waandamane? I'm very sure hata Kericho kuna wenye hawana kazi, lakini wanashindwa jinsi ambavyo wataandamana, kwa sababu wataambiwa eti kwamba wanaandamana kuweza kupiga serikali ya Bwana Ruto vita, eti kwamba itakuwa ni aibu. I'm very sure Bomet vile vile Narok waweza kuandamana, kuna vijana ambao hawana kazi. In short, Kenya nzima kuna vijana ambao hawana kazi. Kipindi na haya yanatokea kipindi ambapo Rais William Ruto amekuwa akipita hapa nchini kuwaambia Wakenya kwamba amekwisha waajiri vijana. Tunaelewana? Haya yanatokea vijana wawili kuuawa na mwingine ametoroshwa, hajulikani mahala ambapo alipo, na wengine wameumizwa, wanazidi kupata matibabu hospitalini, kipindi ambapo Rais William Ruto hata kaunti ya Busia alienda mwezi huu I think, akaweza kusema eti kwamba ameweza kuwaajiri vijana 150,000 ambao wanafanya kazi za housing project. Je, katika kaunti ya Busia ni wangapi ambao wameweza kuajiriwa ili waweze kufanya kazi zile za housing project ili wasiende kuandamana barabarani? Pili, tumekuwa tukimsikia Rais wa taifa la Kenya Mheshimiwa William Ruto akisema kwamba ameweza kuwaajiri vijana 120,000 ambao wanafanya kazi online digital, ambao wanafinya kompyuta wakiwa Taptengelei, wanapokea dola every week. I think uliweza kusikia William Ruto akisema kwamba unafinya tu kompyuta na kompyuta inatoa hela, unaweka dola kwa mfuko. So ni vijana wangapi ambao wameweza kuchukuliwa kutoka kaunti ya Busia wakapewa hizi kazi za Taptengelei za online digital, maybe wanafanyia watu assignment, maybe kuna kampuni ambayo imeweza kuwaajiri ili waweze kupunguza idadi ya wale vijana ambao wako nje wenye hawana kazi, wenye wanaandamana. Tuko na vijana ambao wameweza kusomea taaluma tofauti tofauti. Vijana wengi wamekuwa wakiambiwa kwamba tutakuwa tunawasafirisha kutoka hapa nchini tuwachukue Saudi Arabia, Katari, muende kufanya kazi. Hata hiyo ni kazi, hatujakataa. Ni wangapi ambao wameweza kuchukuliwa? Juzi nimemsikia Mheshimiwa William Ruto akisema kwamba alitangaza nafasi ya 2500 nurses, tayari wamekwisha pata nafasi 500. Hata wabunge waliweza kuduaa wakiulizana, je, ni lini Mheshimiwa William Ruto aliweza kutangaza haya? Watoto wa Wakenya wanataka kutolewa hapa nchini waende kufukua mitaro upande wa rubaa za kimataifa, kipindi ambapo watoto wa matajiri wao wanazidi kumegewa kazi. Watoto wa maskini wanaandamana, watoto wa mama mboga, vijana wa bodaboda wanaandamana barabarani wakiomba kazi. Lakini watoto wa matajiri kama wa William Ruto, tukuje hao wengine wote, wao hawatafutiwi kazi, kazi inawatafuta. Like huyu msichana wa Ruto, Charlene Ruto, alikuwa tu ametulia tu akizunguka zunguka nchini akitumia pesa za Wakenya, akasikia ameweza kuteuliwa na waziri wa afya kwamba awe ambassador wa damu kote nchini, awe akiwakilisha taifa la Kenya kama ambassador wa damu katika rubaa za kimataifa. Sijui wanaenda wana donate damu, wanafunza watu nini na nini. Just imagine mtoto wa rais anapewa kazi, ile hali tuko na watoto wengine hapa nje wenye wameweza kusomea mpaka mambo na haya ya donation of blood, lakini wao kutokana na kwamba hawakukuweko na godfather, hawana mtu ambaye ataweza kuwashika mkono, wakalengwa wakaachwa nje. Na nielewe mtazamaji wangu. Alafu vijana wakiandamana wakisema kwamba hamna kazi, unasikia kwamba serikali inasema Wale ambao wanaandamana ni wa Azimio. Of course, hata kama ni wa Azimio, na wao wako na right ya kuweza kupewa ajira na taifa la Kenya. Na nielewa, katiba inasema kwamba vijana wanaweza wakademonstrate, wanaweza wakaprotest, wanaweza wakapicket as long as wapitishe ujumbe kuelekea kwa serikali. Lakini matunda yake ni kupigwa risasi na kulazwa chini. What is your take, mtazamaji wangu, kutokana na ile chapisho ambalo limeweza kuonyesha kwamba vijana wawili kutoka kaunti ya Busia wamepigwa risasi, wamefariki baada ya kuweza kudemonstrate wakitaka serikali iweze kuwapea ajira. Vile vile walikuwa wanaandamana dhidi ya vioski vyao ambavyo viliweza kubomolewa. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni ili tuweze kupata wazo lako ambalo unalo. Narejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usije ukaondoka bila ya kupiga subscription, kwa sababu ukipiga subscription ukalike video, vile vile ukashare kanda hii kuelekea kwa group moja, utakuwa umenyoosha mawasiliano mzuri kabisa, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapashana yale ambayo yanajiri katika taifa lako tukufu. Tupatane kwa kanda ijayo.